Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Bernadeta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 116 lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bernadeta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi inatekeleza mkakati mbalimbali ili kuhakikisha wakulima wakiwemo wa zao la vanila wanapata soko la uhakika. Mikakati hiyo ni pamoja na kuhamasisha kilimo cha biashara kinachozingatia mahitaji ya soko, kushiriki makongamano, maonyesho ya kibiashara na uwekezaji, ujenzi wa miundombinu ya masoko na kuimarisha mifumo ya kielektroniki ambayo itasaidia upatikanaji wa taarifa za masoko. Mheshimiwa Spika, serikali inahamasisha sekta binafsi kuwekeza katika uongezaji thamani wa zao la vanila ili kupanua wigo wa soko la zao hilo. Aidha, wakulima wa vanila wanahimizwa kuvuna vanila zilizokomaa ili kukidhi mahitaji ya soko, hususani vanillin isiyopungua asilimia 1.8 na unyevu wa wastani asilimia 25 hadi 30.
Mheshimiwa Bernadeta Mushashu, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ninayo maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mkoani Kagera kilimo cha vanila kianza kwenye miaka ya 90, lakini hadi leo hakuna mfumo unaoeleweka wa kilimo cha vanila nchini. Je, ni lini serikali sasa italeta mwongozo juu ya namna ya kulima, wakatoa huduma za ugani na wakaelekeza juu ya masoko? Swali la pili, kwa kuwa huko ulimwenguni kwenye nchi nyingine kilo ya vanila inanunuliwa kati ya 800,000 mpaka milioni 1, wakati mkulima wa Kagera anauza vanila kwa 20,000, 15,000 mpaka 30 tu. Je, ni lini sasa serikali kwa kutumia balozi zetu za nje wataweza kututafutia masoko yanayoeleweka ili kuweza kumnufaisha huyu mkulima akapata bei nzuri ya vanila?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza, maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mushashu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wiki mbili zilizopita Wizara ya Kilimo pamoja na wadau wa zao la vanila tulikutana tukafanya mkutano wa pamoja hapa Dodoma kwa lengo la kuandaa na kutengeneza mwongozo. Mheshimiwa Spika, nilihakikishie bunge lako kwamba tuko katika hatua za kuanza kuandaa mwongozo huo ambao utajumuisha masuala ya utafiti, kalenda ya mazao, lakini vile vile na mfumo wa bei, masoko na uzalishaji bora wa vanila ambayo inakidhi mahitaji ya soko la dunia, hasa ile ambayo ina vanillin na moisture content ambayo inahitajika kimataifa. Mheshimiwa Spika, swala lake la pili kuhusu masoko. Mheshimiwa Spika, baada ya mkutano huo wa wadau, sisi kama Wizara ya Kilimo tumeshawaandikia ubalozi wa Tanzania nchini China, ikiwa ni sehemu ya moja ya soko kubwa la vanila, kuanza mazungumzo na ufunguzi wa soko hilo, na Mheshimiwa Spika, tutafanya katika maeneo mengine ili kumsaidia mkulima wa vanila aweze kupata soko la uhakika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge.